Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa nafasi na kibali alichonipa tena siku ya leo. Ninawapenda sana. Leo nataka tuendelee tena kuzungumzia kwa habari ya neema ya Mungu na wakati wetu wa sasa. Na leo nilikuahidi kwamba nitaanza kuzungumzia kwa habari ya uhusiano kati ya neema ya Mungu na mambo kadhaa, yaani uhusiano kati ya imani, haki na matendo, lakini pia uhusiano kati ya nguvu ya dhambi na nguvu ya neema pia. Sasa leo kidogo nataka nizungumzie kwa habari ya uhusiano kati ya imani, haki na matendo. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Warumi 3:28, Biblia inasema kwamba basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Soma vizuri hilo andiko. Mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Maana yake nini hili andiko? Hili andiko halikupi ridhaa wewe ya kutenda dhambi. Hili andiko halikupi ridhaa wewe ya kutokutenda matendo mema. Maana yake ni kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kununua haki ya kuwa mwana wa Mungu. Hakuna mwanadamu anayeweza kununua wokovu. Hakuna mwanadamu anayeweza kununua gharama ya kuingia mbinguni. Hakuna. Ila hiyo tulishapewa kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili yetu, akatununulia. Ukisoma baadhi ya vitabu vya Biblia inasema kwamba alitununulia, amenunua kwa damu yake, amenunua. Kwa damu ya Yesu ndio imetununulia hiyo haki ya kuwa wana wa Mungu. Damu ya Yesu ndio imetununulia haki ya kuingia mbinguni. Si umeelewa? Kwa hiyo wewe sasa utahesabiwa haki kwa kuamini tu habari za Yesu Kristo. Ukishaamini tu basi damu ya Yesu inakuwa imekununulia. Lakini matendo mema unaendelea kutenda vile vile. Si umenielewa? Sasa kuna watu hapa wanasema mimi mchungaji sijaokoka lakini natenda matendo mazuri tu, mimi nitaingia mbinguni kwa sababu sinatenda matendo mazuri. Hapana, hauwezi kuingia mbinguni kwa sababu gani? Bado hauna haki ya kuwa mwana wa Mungu. Hauna haki ya kuingia mbinguni kwa sababu gani? Haujaamini. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana 3:18 imeeleza. Imeeleza pale Yohana 3:18 inasema kwamba amwaminie yeye hahukumiwi. Umeona? Ukimwamini tu Yesu, yani unakuwa umeshahesabiwa haki ya kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hautahukumiwa. Usipomwamini utahukumiwa. Dhambi yako itakuwa ni kutokumwamini. Kama ulitenda matendo mema, basi dhambi yako itakuwa ni kutokuamini habari za Yesu. Kwa kutokumwamini Yesu pia ni dhambi. Angalia hapo vizuri. Kwa hiyo kutenda matendo mema, endelea kutenda matendo mema, lakini pia usiache kutenda matendo mema kwa kisingizio kwamba hatuhesabii haki kwa sheria, kwa matendo. Sio kweli. Matendo mema ni mazuri. Ukishaokoka, kazi ulionayo, ukishaamini kazi kubwa ulionayo ni kutenda matendo mema, ni kumpendeza Mungu, ni hauruhusiwi tena kumtenda Mungu dhambi baada ya kuokoka. Kwa sababu gani? Sasa Biblia inavyosema hivyo, maana yake ni kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kununua gharama ya wokovu. Hakuna. Gharama ya wokovu Yesu alishainunua. Ila matendo mema baada ya kuokoka ni vile vile, ni mwendo ule ule, unaruhusiwa, ni lazima kuendelea kutenda matendo mema hata baada ya kuokoka. Usije ukasema, oh, tunaishi wakati wa neema, hamna haja ya kujitaabisha. Hapana, sio hivyo rafiki yangu. Kwa hiyo unapaswa kuendelea kutenda matendo mema vile vile kama ambavyo ulikuwa unatenda awali, vile vile unapaswa kuendelea kutenda matendo mema hata kama umeshaokoka. Usije ukajidanganya kwamba oh, damu ya Yesu. Damu ya Yesu rafiki yangu haikupi ridhaa ya kuendelea kutenda dhambi. Damu ya Yesu rafiki yangu, hii neema ya wokovu haikupi ridhaa tena ya kurudia matapishi yale yale na kusingizia kwamba eti saizi tumesha okolewa, kwa hiyo tunaishi vyovyote vile. Sio kweli. Matendo mema ni muhimu kwa sababu haruhusiwi kutenda dhambi. Umenielewa? Wakati ujao nitafafanua zaidi. Naitwa Pastor Joshua Barton Polela. Namba zangu za simu ni 0788 215 603. Nakupenda sana. Tukutane wakati ujao.